Ili ujiunge ndani ya kanisa la Waadventista Sabato lazima uapishwe kwa utatu. Lazima uapishwe. Kiapo cha kwanza ni cha utatu. Sema, je, unaamini kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu za milele? Unanyosha mkono, ndio na nini? Naamini.
Amin.
Pasipo hivyo haubatizwi. Sasa niambie hicho kiapo kwenye Biblia kiko? Kama uamini fundisho la Utatu Mtakatifu, wewe unaitwa heretic. Sasa tuje katika swali kama hilo, tunafukuzwa kule ambako tunawaambia ndugu zetu utatu ni fundisho bandia, linatulinki na mnyama na Antichrist, wanakufukuza.
Ndio.
Alafu ukishatoka wanakuambia wewe ni offshoot. Kwa nini usitengenezee ndani? Lakini kanisa la Sabato ndio kinara wa kufukuza washiriki wake kwa kupinga nini? Utatu. Kuna watu ambao wanaamini kwamba Wasabato waamini utatu.
Ndio.
Sababu ya sisi tunapiga kelele kwa mtandaoni, unajua sisi ni Wasabato, lakini Wasabato ni wa champion wakubwa wa utatu. Jana
Hilo fundisho limekuwa muhimu mpaka linaweza likawatoa washirika ndani ya kanisa.
ndio maana yake nini kusomea hapa kwa yale ambayo Papa aliyafanya miaka ya nyuma, zama za giza. Leo Wasabato, viongozi wa dini ya Kisabato wanafanya katika zama za nuru.
Mtazamaji wa Simulizi Media, tupo hapa na Mwalimu Massawe, mhubiri huyu, na leo kama unavyojua sasa hivi Sabato imekwisha kuingia. Tupo leo na watu ambao wamekuja vile vile kuangalia. Nafikiri wana matengenezo wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo tupo hapa, lakini tupo na watu wengine vile vile ambao leo watashuhudia hiki kipindi chetu kikiwa live, na wao watauliza kama watakuwa na maswali, kama kutakuwa na majibu ya kuchangia, na wao leo watachangia. Lakini mwongeaji mkuu ni huyu Mwalimu Massawe, mhubiri. Mwalimu bana, mimi leo nimekuja nina jambo moja hasa kwa nyinyi watu wa matengenezo, kubwa ambalo mmekuwa mkipishana, nafikiri kubwa ambalo limekuwa la kupishana pishana kwa mara nyingi sana ni kuhusiana na utatu, kuhusiana na kumjua Yesu Kristo ni nani, kuhusiana na kumjua Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Ni mmoja ya watu ambao nimewasikia, nafikiri ni wasomi wakubwa sana kwenye nchi hii kutoka SDA ni Pastor Semba. Amefundisha vizuri sana kuhusiana na Yesu Kristo na Mwenyezi Mungu. Anasema ni yule yule Mwenyezi Mungu, kilichofanyika ni kitu kinachoitwa incarnation. Yani ni kwamba tu Mwenyezi Mungu mwenyewe tu amebadilika kaja kawa na mwili wa Kristo, kinachoonekana katika hiyo incarnation alichokuwa anakizungumzia pale. Na katika hayo hayo alikuwa anazungumzia wana matengenezo, kwa sababu wana matengenezo mmojawapo ni nyinyi, na nyinyi mmekuwa mkidai tofauti na uelewa wa jinsi ya kumuelewa Yesu Kristo. Akasema watu wanaojiita wana matengenezo wa sasa sio wana matengenezo, kwa sababu mnachofanya nyinyi ni kwamba mmerudi nyuma. Kwa kifupi, kama tunavyosemaga Wakristo siku zote, maana yake ni kama mmeanguka. Ni kama wale watu ambao wameanguka kiroho, wameanguka katika kimisingi ya dini na kimisingi ya kumfuata Kristo. Kwa hiyo ni kama mmeanguka. Nikasema sio mbaya tuongelee hili kidogo. Je, haya yanayoongelewa mnaoneje, yapo sawa? Na sasa mpo tayari kurudi ndani mkafanya hayo matengenezo mkiwa ndani? Kwa sababu nafikiri huo ndio utaratibu, kwamba matengenezo yanafanyika mtu ukiwa ndani, sio ukitoka nje. Karibu sana mwalimu.
Asante. Habari yako ndugu mtangazaji.
Nzuri sana.
Na pia jamani, Bwana asifiwe. Karibuni sana. Nimekuja katika wakati mwafaka tuweze kupata pamoja hapa. Swali lako ni zuri, ingawa pia kwenye umelikosea ulipokuwa unajenga hoja kuhusu Semba.
Ndio. Yes.
Nitalifafanua vizuri. Mimi nimemsikiliza pia.
Sawa.
Kama nilivyokuambia kwamba siwezi kumjibu mtu kabla sijafanyaje, sijamsikiliza.
Ndio.
Yaani nimemsikiliza Pastor Semba na sitaki kumjibu, ingawa nishamtaja kwenye baadhi ya clip zangu zilizokuwa nanioji, ni kwa sababu mambo yanaendelea na kauli ambazo alikuwa anazitoa.
Ndio. Sawa sawa.
Hasa ile hoja yako kuhusu wana matengenezo.
Ndio.
Ameita
Offshoot akasema back, kitu kama hicho. Kumaanisha kama mmerudi nyuma.
offshoot. Ni
Offshoot yao inamaanisha nini?
neno, unajua neno offshoot ni kitu kibaya sana. Ni kwamba ni kwa maelezo ya kawaida ni kwamba ni kitu ambacho kimepotoka.
Okay. Okay, maana yake mmepotoka.
Imepotoka. Kwa sisi ni zao lililopotoka.
Okay. Okay.
Sasa ndo na zamani katika Rome, katika utawala wa Kirumi wa Kipapa walikuwa wanaitwa heretic au wazushi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hao walikuwa hukumu yao ni kuuawa.
Okay. Okay.
Sasa kusikia offshoot kwa Waadventista Sabato ni kwamba hii hukumu yao ni kutengwa na kanisa.
Okay.
Sawa sawa, eh? Ni kutengwa. Sasa pointi ambayo umeiongea hapo na mimi nimeisikiliza, nimemsikia sana, sikutaka nimjibu Pastor Semba.
Ndio. Ndio.
Namheshimu, ni pastor wa Kiadventista, anaheshimika, anafanya mahubiri makubwa na kadhalika.
Ndio.
Katika ulimwengu wa kitheolojia siwezi kushindana naye.
Okay.
Ni pastor kabisa mkubwa.
Okay.
Anaheshimika katika ulimwengu wa Kiadventista na nje wa Waadventista. Hata kuna clip moja alitoa kwamba anaalika makanisa yote waje washiriki meza ya Bwana ndani ya kanisa la Wasabato.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Wakatoliki, wa Lutheran na kadhalika.
Ndio.
Sasa siwezi kuingilia uhuru wake na nafasi yake ya uchungaji. Lakini pia katika Biblia hakuna mkubwa wala mdogo.
Okay.
Hata Yesu viongozi wa dini walimuona ni bwana mdogo sana. Kwa hiyo wakamdharau na wakasema huyu amepata wapi kujua haya huko hajasoma?
Ndio. Ndio.
Sababu nao walikuwa wanasoma mpokeo theolojia wakati ule. Na leo watu, hata wewe tu hapa ukiingia kwenye chuo cha theolojia, hakika baada ya miaka 3 utanyanyua mabega yako.
Ndio. Ndio.
Utajiona wewe ni msomi na nini, lakini kule masomo ambayo wanafundishwa ukiangalia kuna mengine ambayo ni ya ajabu ajabu sana. Umeelewa eh?
Okay.
Lakini sasa mtu yeyote akiwa Bible oriented akasimama, hata kama ni mkulima, ni mfagiaji, ni mfagia choo, akaamua kumwomba Mungu na akasoma maandiko matakatifu, ataelewa.
Ndio. Ndio. Okay.
Mfano Yohana Mbatizaji hakusoma chuo chochote, lakini Yohana injili yake utalinganisha na wale Mafarisayo walitetemeka mbele yake.
Ndio. Okay. Hapana. Ndio.
Yesu hakusoma chuo chochote.
Ndio.
Hata kitabu cha Desire of Ages cha Niko na Ellen G. White Semba anakifahamu.
Okay.
Mama kinasema kwamba Yesu alifundishwa na mama yake kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ndio akawa mtu wa pekee.
Ndio.
Kwa sababu amejuaje haya huko hakusoma? Kwa hiyo kusoma haimaanishi kwamba kuchukua karatasi na kalamu kusoma. Anamaanisha kwamba hakusoma katika vyuo vyao vya kisiolojia. Sawa sawa eh?
Okay.
Sasa mimi nataka nimjibu ni ndugu swali lako ambalo linaelekea kwa Pastor Semba.
Ndio. Ndio.
Nilijibu kama mwanafunzi wa Biblia.
Okay.
Naye pia sababu ni anasoma Biblia, naye ataona mambo ya kibiblia yakoje.
Ndio. Okay.
Na kwa sababu kuna vitabu ambavyo anaviamini, nitavinukuu kulingana na hiyo hoja yake kwamba kwa nini msitengenezee ndani, mtoke nje.
Okay. Ndio. Ndio.
Sawa sawa eh? Hebu tuanze na hapo. Kanisa la Sabato la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua sasa hivi kusema Waadventista wa Sabato wako wengi.
Okay.
Kuna IMS.
Kuna watu ni Waadventista wa Sabato na hawapo chini ya conference ya General Conference.
Ndio.
Okay.
Sababu mpasuko wa Waadventista wa Sabato hujaanza leo.
Okay.
Mimi hapa na wenzangu hapa, sisi kwamba ni wageni katika masuala haya.
Ndio. Okay.
Semba anafahamu. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, vikaja vita vya pili, itokea ni mpasuko mkubwa ndani ya kanisa la SDA.
Okay.
Ikatokea mpasuko mmoja ukazaliwa watu fulani wanaitwa IMS, International Missionary Society.
Okay. Okay.
Neni Waadventista hao.
Nawasikiaga.
Unawasikia eh?
Ndio.
Nao wana General Conference Washington, wana conference wapo.
Okay.
Lakini mzozo wao ulitokea na vita vya kwanza vya dunia. Wakati Hitler anapeleka watu jeshini kupigana, ilikuwa ni amri. Sasa kuna baadhi ya Wasabato walikataa kwenda vitani.
Okay.
Lakini conference ya Ujerumani ikawalazimisha kwenda wapi? Vitani. Unajua mambo ya siasa waga yananoga.
Vitani. Ndio.
Hata hapa Tanzania kwetu kutoka kwa wanaunga juhudi, uliochangiwa na siasa, wanaunga juhudi na kadhalika.
Kweli. Ndio.
Rais akisema ni mtu wa Mungu, ilikuwa vile vile kwa Hitler. Kwa hiyo wale watu wakakataa.
Oh, Hitler alikuwa naye ni mtu wa Mungu.
Alisimama kimungu.
Okay.
Hitler alisimama na chama cha kanisa cha Katoliki. Ndio kilimpampu mpaka Waprotestanti wa Lutheran walimsupport Hitler.
Oh. Okay.
Kwamba walimuita kama ni mkombozi wa Ulaya ambao anataka airejeshe katika nafasi.
Okay.
Huko mnaona kama dikteta, lakini kwao muone kama dikteta. Sawa sawa eh?
Okay. Sawa.
Sasa wale wazungu wa Sabato wakashawishika nao wakaingiza vijana vitani, nendeni mkapigane vita kwa ajili ya taifa letu Ujerumani. Sasa baadhi wakakataa na baadhi ya viongozi wakasema hapana.
Okay.
Wao wakaandikia barua General Conference.
Mm.
Sawa eh? Kwamba jamani inakuwaje? Huko tunalazimishwa kwenda.
Mm.
General Conference ikanyamaza kimya. Sawa sawa eh?
Okay. Ndio.
Huo mgogoro ndo ukatokeza IMS.
Okay.
Sababu kuna nukuu ambazo zinakataa Waadventista wasijiunge na jeshi, sababu watashindwa kuifanya kazi yao ya Mungu.
Okay. Okay.
Umeelewa eh? Sasa tusiende sana huko eh?
Sawa.
Sasa baada ya hapo pia kuna mipasuko mingi ilitokea. Hata mwaka 2006 walipelekana mahakamani kule Marekani kwa jina, kati kanisa la Sabato limesajili mwaka 96 97 limesajili jina la Seventh Day Adventist likawa trademark kule Marekani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo General Conference ikawa mmiliki wa kanisa la Sabato dunia nzima.
Okay.
Unifahamu eh?
Ndio.
Dunia nzima.
Nzima
Kwa hiyo kanisa la Sabato likiwa Tanzania, likiwa Kenya, likiwa Jerumani, likiwa South Africa, liko chini ya nini?
ya Marekani.
Ya General Conference.
Conference ya Marekani.
Maana General Conference ni mkutano mkuu.
Okay.
Lakini mkutano mkuu umefanywa kuwa chombo chenye kusimamia mali za Waadventista ulimwengu. Kile zamani haikuwa hivyo.
Okay.
Sasa tusiingie huko. Kwa wakati mwingine tunaweza tukanioje nikakujibu.
Sawa. Okay.
Sasa hata 2006 walipelekana mahakamani ambao walikataa usajili wa nini? Wa jina.
Okay.
Kwa nao wakatumia jina Seventh Day Adventist.
Ambalo wanasema kwamba hili jina halipaswi kusajiliwa, ni kwa ajili ya watu wote ambao wanashika amri 10 za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
Okay.
Wakapelekwa mahakamani na yule kiongozi akafungwa jela. Kwa walivyotoka baada ya mambo kuwa soft, sababu ilikuwa ndio wakajiita Christian Seventh Day Adventist Church. Na wao wanaamini hawaamini utatu.
Okay.
Wanafuata mafundisho ya awali ya waasisi.
Okay.
Kwa wako wengi tu. Sasa mtu kama huyo, hebu niambie kwa mjibu wa Semba kwamba atengenezee ndani, anatengenezaje huko tayari nyinyi mmeshaharibu na tayari nyinyi mmeshamfukuza.
Okay.
Si kwamba watu wanataka kutoka kule.
Okay.
Tuna mapenzi. Ila watu wanatoka kwa sababu kitu kimoja. Ukiongea kinyume cha kanuni unafukuzwa, unafutwa nini? Ushirika. Na kama sasa hivi hamna discussion, kuna kijana mmoja huko Temeke, si nafikiri Temeke wapi, kanisa moja huko, alisimama kwenye makambi akauliza kuhusu swala la utatu.
Yeah. Okay.
Papo kwa papo alifutwa ushirika. No, ilikuwa kwenye lesoni.
Okay.
Sababu watu wana ile madarasa ya lesoni.
Si anauliza ili ajue au maana yake kuuliza maana yake nini?
Akauliza, mbona hichi lesoni ilikuwa ni ya utatu?
Okay.
Mbona hii lesoni na fundisho la utatu naona kama halina base ya Biblia?
Okay.
Wakabishana pale na wale yule mkuu wa darasa, mkuu wa darasa akamwambia mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa akaita wazee wakazungumza naye, akamwambia mimi naona kama vile vya viendani.
Okay.
Pastor akaitwa pastor, pastor akasema hawa sio wa kuongea nao. Hao ni wameshapagawa.
Okay.
Akapelekwa mbele ya kanisa, akatangazwa akafuta ushirika, bwana mdogo sana. Sasa kwa sababu ni mdogo, wazazi wake wakamsonga, wakafanyaje, akaja akabatizwa tena. Sasa umeona hivyo vigumu eh?
Okay.
Kwa hiyo hakuna room. Kwa hiyo Semba alivyosema kwamba anaitwa sisi offshoot na kadhalika kwamba turejee tutengenezee ndani, ni mnafiki. Kwa jina lingine, jina zito sana, lakini acha niseme.
Okay.
Kwa sababu ni wengi na roza nao hapo umefutwa, si kwamba umefanya vurugu wala walibishana, yani umemsikia simulizi anazungumzia hoja za nini?
Za utatu.
Za utatu, kwamba mwana naona kanisa la historia kanisa hili alikuamini utatu, mbona Biblia inakuwa hivi, anafutwa ushirika. Kweli kama ingekuwa kuna dialogue kwamba wale ambao wanaamini utatu wanapata nafasi ya kusikilizwa, tusingekuwa tumekuja huku. Sababu hoja si kwamba wao wanaamini utatu, sisi hatuamini utatu. Hoja ni kuvumiliana na kuyafunua maandiko na kuomba Mungu, Mungu atufunulie njia. Kama tumepotoka tunarejea, au sio? Kama vile Waberoya walimsikiliza Paulo, wale walikuwa ni Wayahudi wale wenyewe wanaamini Kristo, walikuwa wanamsubiri Masihi. Sasa Paulo anahubiri kwamba Kristo huyu Yesu ndio Kristo. Sema huyu vipi huyu? Lakini wakasikiliza, wakafunua maandiko, wakapata hakika. Sawa sawa. Sasa tungekuwa kama Waberoya, hakuna tusingehama. Kama nilivyokupa mfano kule wa mambo ya vita. Walisumbuana, lakini kanisa lilifumba macho. Sasa wakaona hakuna option nyingine zaidi ya kufanyaje? Kutafuta na uhuru mwingine wa kumwabudu Mungu wao. Na hao wa jina au Christian Adventist nao walikuwa wamebanwa mpaka wakapelekwa jela sababu wamechukua jina ambalo ni trademark. Mwisho wa siku wakakataliwa sababu wenyewe wakabidi wakae huru. Sawa sawa? Sasa tunapokuwa tunatafuta umoja, ni umoja katika nini? Si kwamba watu wote tunafanana katika uelewa au vinginevyo, lakini ile nafasi ya kumuona mtu ndugu yako katika Kristo, kuvumilia tofauti yake.
Ndio.
Ukisoma Warumi 14, Paulo anasema kwamba kama ndugu yangu anakwazika sababu ya nyama, au sio, sitakula nini? Nyama. Kwa ajili, si kwa ajili ya nafsi yangu, bali kwa ajili ya ndugu yangu, ili nisikwaze ile nafsi. Sasa kama mtu ana maswali yake ambayo unaona kabisa hata wewe unaona kama ana ufahamu mdogo au vipi, mpe nafasi.
Okay.
Sawa sawa. Sasa tuje hapa nije nielezee hili neno unafiki kwa pastor.
Okay.
Kanisa la Adventista wa Sabato alikuanza kama vile uyoga unaota pa unaanguka. Waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato walikuwa ni Waprotestanti, wametoka Methodist, wametoka Baptisti, wametoka na madhehebu mengine ya Kiprotestanti. Kwa hiyo walikuja wakaungana wakaanza kusoma nini?
Ndio.
Biblia, maandiko matakatifu. Sawa sawa?
Ndio.
Ndo wakazaa hili kanisa la leo. Yaani ni kanisa ambalo limetokana na usomaji wa nini? Wa Biblia kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wakaamua sasa, jamani, tuiangalie Biblia inasema nini, tusonge nayo hii Biblia.
Okay. Kwa hiyo silaha kubwa katika kutengeneza SDA au kutengeneza hili kanisa la leo ilikuwa ni Biblia.
Ni Biblia.
Sio vitabu labda doctrines zitoke wapi, zitoke wapi, zitoke wapi, hapana.
Ni Biblia.
Okay.
Ndio nipatana hivyo, ndio likazidi kanisa la nini? La Waadventista wa Sabato.
Na kule pia walikuja wana utatu, walikuja wasioamini utatu. Kama James White alikuwa toka kwenye kanisa moja linaitwa na jina lake nimelisahau kidogo hapo.
Ndio.
Yeye alikuwa aamini nini? Fundisho la utatu.
Alikuwa haamini.
Aamini kabisa. Kuna wengine walikuwa wanaamini utatu. Kwa hiyo wakakaa pale wakafanyaje? Wakajifunza na walivumilia baadhi ya wengine ambao walikuwa wanaamini nini? Utatu, hawakuwafukuza, ila majority walikuwa waamini nini? Utatu. Ila baadhi yao walikuwa wanaamini nini? Utatu, lakini waliowavumilia wakajifunza kidogo kidogo mpaka wakaelewa. Lakini leo tu uwe tu na hiyo tu sampuli kidogo ya kupishana hata nukta, unafutwa. Na leo sasa cha ajabu, ili ujiunge ndani ya kanisa la Waadventista Sabato lazima uapishwe kwa utatu.
Okay.
Ndio. Lazima uapishwe. Kiapo cha kwanza ni cha utatu. Sema, je, unaamini kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu za milele? Unanyosha mkono, ndio na nini? Naamini.
Amini.
Pasipo hivyo haubatizwi. Sasa niambie hicho kiapo kwenye Biblia kiko? Watu walibatizwa kwa kumwamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Naomba nisome andiko hili. Ni Matendo sura ya 8, ule mstari wa 35.
Matendo 8:35. Anasema 35, Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiria habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, nini kinachozuia nisibatizwe?
Endelea.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Muone?
Ndiyo.
Hebu niambie, aliapishwa kwa utatu?
Hapana, aliamini tu jina la Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Sasa ili kiapo cha utatu kinatoka wapi?
Okay.
Sasa niambie, unaapishwa kwa utatu, alafu baadaye uoje nini? Kuhusu nini?
Utatu.
Utapona? Ina maana umevunja kiapo cha nini? Cha ubatizo. Maana nasema hapo Pastor Semba anafanya unafiki. Lakini asisahau kwamba kanisa la Adventista Sabato limetengenezwa na Waprotestanti. Sasa tuje hapa.
Ndio.
Yeye aliita wito makanisa yote waje wale meza ya Bwana.
Ndio.
Alitimiza tu mkataba wa BEM. BEM, Baptism, Eucharisty and Ministry. Huu ni umoja ambao umetengenezwa. Kuna Ekumene, Baptism, Eucharisty pamoja na Ministry.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwamba wale wote ambao wanaamini utatu wanaweza wakala Eucharisti moja.
Ndio. Okay.
Eucharist.
Okay.
Sababu wanakuwa na huduma moja.
Sio kwamba waliobatizwa, naona hapo kama baptizo.
Baptism inaongelea kuhusu ubatizo wa utatu.
Ndio. Okay.
Sawa sawa?
Sio ubatizo kama ubatizo tu kawaida kusema nimeamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Ubatizo wa nini wa utatu? Alafu na ndo utaweza kula Eucharisti.
Okay.
Bwana Semba, si kwamba hilo ni fundisho tu limetolewa tu hivi hivi na Wasabato.
Ndio.
Ni fundisho la mkataba. Unaitwa BEM. Ingia Google, andika BEM.
Okay. Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Hiyo ni mikakati ya Ekumene.
Okay.
Kwa hiyo Ekumene wanaruhusiwa leo wale washiriki wa makanisa tofauti tofauti kushiriki huku na huku, huku na huku meza ya Bwana.
Ndio.
Kwa mfano wewe ulisoma sekondari,
Ndio.
hujasikia kitu kinaitwa UKWATA.
Nimesikia.
UKWATA ina maana gani?
Pata sina uhakika sana inahusu nini.
UKWATA ni umoja wa makanisa haya ya Kiprotestanti.
Okay.
Kwa wanaweza wakashiriki.
Wanaokuata, yes, wanaokuata wanashirikiana.
Kwamba huyu pastor wa TAG anaweza akahubiri KKT.
Okay.
Askofu wa KKKT anaweza akahubiri huku na huku.
Okay.
Sasa hiyo kwa ajili ya kutengeneza ule, kuunda ule umoja.
Okay.
Kama vile umoja wa mataifa na kuna umoja wa makanisa. Ndio maana kule juzi kule Marekani kuna pastor mmoja wa Kisabato alimwalika padri
Okay. Okay.
akaja akahubiri ndani ya kanisa. Sawa sawa?
Sawa.
Afu lakini doctrine ya Kisabato inasema Katoliki ndio Babeli.
Okay.
Sasa Babeli amekuja wapi kuhubiri ndani ya kanisa lako? Sasa kesho utamwita Babeli tena?
Hapana.
Huwezi muita. Sasa tuje katika hoja yako.
Ndio.
Swala la Waprotestanti unaoona wote, Lutheran, KKT, ni Lutheran pamoja Anglican, Baptist, Methodist na wengineo wametoka Roma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Semba atakiwa wawaambie hivi, mrudi wapi?
Roma.
Roma, mkatengenezee huko huko. Na Wasabato pia warudi kwa Waprotestanti wakatengenezea wapi? Huko huko.
Maanake warudi Roma vile vile.
Kwa nini mtoke lile kanisa? Hata Papa anasema kwamba warudi kondoo waliotawanyika. Ndio maana katika mtaguso wa kwanza mtaguso wa Vatican ya pili Ile miaka ya kuanzia miaka 60 na kitu pale, kurejesha watu wote wa Kristo wote waliotoka Roma wakutane na pale Vatican, wazungumze, wafanye dialogue.
Okay. Okay.
Nini ambacho kinatukosanisha? Na kitabu niko nacho hapa cha Ekumene, sijui nani nimekichukua. Sasa kwa hiyo kwa pointi ya Semba kuja kuwalaumu wana matengenezo kwa sababu wamejitenga na SDA, si kwamba wamejitenga, wametengwa.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa
Kwamba nyinyi mnatamani muwe ndani ya SDA.
kwa nini tutoke nafasi, kwa nini tutoke kama ndugu wanakubali kukaa pamoja kwa upendo?
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Kama tunakubali kukaa kwa upendo, si kwamba hata huko SDA wanapatana kwa kila kitu.
Okay.
Yaani kuambie kitu kimoja.
Ndio.
Ndani ya SDA kuna wengi hawaamini utatu ila hawajajitokeza. Wakiwemo mapasta na wengine na chati nao, sisi kuwasema siri zao.
Okay. Okay.
Na mimi imani hii kuhusu Mungu mmoja wa pekee nilikuwa na mashaka nayo, lakini mtu aliyokuja kuniambia kabisa hilo fundisho ni la uongo ni pasta.
Ndio.
Tena ni pasta maarufu wa Kisabato.
Okay.
Lakini yeye hawezi kusema ni pasta.
Ila hilo anajua kabisa.
Ndo aliniambia mwaka 2010.
Okay.
Sawa? Akaniambia Yesu si Yawe yule mwenyewe, ipo Yawe Mungu mwenyewe, Mungu Baba Mwenyezi. Kama nilikuwa unanioje hilo fundisho.
Yehova.
Yawe.
Ndio.
Kwa hiyo fundisho la Trinity haliko. Kanisa la Sabato liliingiza kwa baadaye. Huyo ni pastor ni maarufu sana, nikimsema hapa mambo yatakuwa ya tofauti.
Okay.
Lakini lazima nimstiri.
Okay.
Sababu yeye mwenyewe hajaamua kusema.
Ndio.
Siku akiamua kusema ni kwa upande wake.
Okay.
Hata kuna pastor mmoja anaitwa Pastor Katengu, alikuwa ni katibu wa conference ya hii nafikiri ya Mashariki.
Ndio.
Yeye alipinga fundisho la utatu na amefuta ushirika. Na walienda mpaka mahakamani huko. Kwa hiyo kuna Waadventista wako mapasta ambao hawajajidhihirisha, ambao hawaamini nini fundisho la utatu. Na kuna washiriki wako wengi na unaongea nao mara nyingi hawaamini fundisho la nini la utatu, lakini hawajapata ile courage ya kujitokeza. Kwa hiyo Semba asifikiri kwamba wale ambao wanamsikiliza kwamba wako pamoja naye wengine. Kuna wengine wanamtazama tu. Sasa kama wajitokeze uone, watafuta ushirika.
Okay.
Ila kama kuna ile dialogue kwamba tuvumiliane, kwa nini tutoke? Tunajifunza. Sababu kutofautiana si tu katika utatu tu.
Ngoja, kuna swali moja sijai kuuliza.
Yako mambo mengi tunatofautiana.
Kwa sababu haya mafundisho yanaendaga yana level, yana level, yana level. SDA wakati wana adopt ili fundisho la utatu, hakuna chochote ambacho labda walijadiliana wakaongea wakasema tuna adopt kwa sababu tunalitoa hapa.
Kuna process ndefu.
Okay.
Kwa sababu kikao cha kwanza kilifanyika mwaka 2015, miezi 7 baada ya Ellen White kufa.
Okay.
Na alitabiri baada ya kufa kwangu ilitokea mabadiliko makubwa sana.
Ndio.
Nukuu nitatoa baadaye.
Okay.
Baada ya miezi 7 kifo cha Ellen White walikaa kikao cha siri wale viongozi.
Ndio.
Na moja ya mjadala walikuwa na discuss ni utatu. Kwa nini wasubiri yule mama kufa ndio waingize mada ya utatu na wale viongozi waandamizi?
Okay.
Lakini sababu kuna waumini wengi walikuwepo ambao waamini hicho fundisho wakashindwa. Mwaka 1931 kutoka 15 mpaka 31 ni miaka mingapi? Kama 15 mingine, si ndio?
16 hivi.
Sasa ndipo wakaja na kanuni mpya, kanuni ya kwanza. Kwa hiyo kanisa la Sabato lilikuwa halina kanuni ya imani kama hiyo unayoiona hii.
Okay.
Nikuonyeshe. Hii ni kanuni ya imani ambayo chanzo chake kilianza mwaka 1931. Lakini ilikuwa kama hivi.
Okay.
81 ndipo wakawa na muongozo wa kanisa la ulimwengu mzima.
81, 1981.
Ndio.
Hii juzi maana.
Juzi tu.
Okay.
Sawa sawa eh? Kwa hiyo kulikuwa kuna mchakato wa kuchakata ili wahame, wafanye, yaani wahame kutoka kwenye fundisho la kukataa utatu kuja kuamini fundisho la nini?
Ndio.
La utatu. Ilikuwa kuna transition hapo.
Okay.
Sasa kuna watu ambao kama Liley Froom na baadhi ya waandamizi walianza kufanya mchakato hatua kwa hatua. Tena Liley Froom aliapa ataondoa Arianism ndani ya SDA.
Ndio.
Wale ambao wanapinga utatu wanatoka Arianism.
Okay.
Hilo ni fundisho ambalo Arianism toka na mtu mmoja, askofu mmoja anaitwa Arius, ambaye alipinga utatu kipindi cha mtaguso wa Nikea mwaka 325, kipindi cha Constantine.
Okay. Okay. Okay.
Yule jamaa alifukuzwa kwa sababu ya kupinga utatu. Baadaye yani kuna mchakato iko pale mingi.
Maana yake utatu kumbe ulikuwepo kabla wao hawajaanza kupinga.
Fundisho la utatu alikuwepo kama msingi wa kanisa la Wakristo.
Okay.
Alikuwepo kabisa.
Ila kuna baadhi walikuwa na hizo doctrine. Kwa ni
Maana yake walianza kuibuka watu wa moja wa moja wakisema, au ilikuwaje?
Konstantino ndio walikuja kaangalia tu kwenye baraza pale.
Ndio.
Baada ya ule mchakato mwingi akaangalia tu favor ya maaskofu wenye umaarufu na ambao sasa wanaweza akawatumia kisiasa, akalikubali ile fundisho. Na wale ambao walipinga akawaondoa, afa akapiga marufuku. Kwa utatu ulianza kibabe. Lakini baadaye pia naye aligundua amekosea Konstantino.
Okay.
Baada ya kuambia na askofu mmoja Eusebius kwamba hichi kitu likipitisha kibabe tu, hebu kisome. Konstantino naye akaanza kupata element za kukataa utatu. Ndio akamuita nani? Arius.
Okay.
Njoo bwana, nilikukosea askofu. Naomba uchukue nafasi ya kufanya presentation tena. Lakini Arius katika namna ya ajabu mpaka leo alikufa kwa mazingira ya ajabu. Presentation ilikuwa ni kesho yake, akafa leo. Sasa wana utatu walifanya sherehe, walichinja wanyama na walikula wakafurahi, sababu walikuwa wamebanwa. Wale wana utatu kwa mbaki wachache sana. Cha ajabu hata watoto wa Konstantino baadaye hawakuamini utatu.
Ndio.
Sawa sawa, eh?
Okay.
Lakini vifo vyao sasa waliuawa. Sasa kuna mission ilifanyika pale, huu utatu huu mpaka mfalme Kaisari Theodosius ndio alikuja akatumia power ya kikaisari kudestroy wote waliopinga utatu. Na mwingine ni Justinian mwaka wa 338 aling'oa mataifa yote yaliyopinga nini? Utatu. Kwa kuna mataifa yanaitwa Ostrogoths, Vandal na Heruli na Wafisigosi kule. Hawakuamini utatu.
Au ndio maana siku hizi wamerahisisha, mtu akikataa tu utatu wewe toka ndani ya ushirika.
Ndio. Leo wanatoa ushirika, lakini zamani waliua. Sawa? Hata pale sheria Marekani kuna sheria za majimbo zilikuwa zinaua wanaopinga utatu miaka hiyo za kiserikali.
Za kiserikali kabisa. Okay.
Ukipinga utatu kwa unauawa kule Marekani wakati haijakuwa taifa moja. Na mwaka ilikuwa taifa moja mwaka 1776, ikaja mwaka 1878 walipitisha sheria ambayo ilidumu mwaka mmoja kuua wote ambao wanakuwachukulia hatua wote ambao wanapinga utatu na Jumapili.
Ndio. Okay.
Ulikosa kosa la kwanza unalipa faini, wala pili faini au jela, tatu unauawa.
Kwa picha ninayopata ni kwamba fundisho la tatu lilianzia nje, watu wakaanza kutengeneza kulitafuta kwenye Biblia.
Ndio. Umeongea pointi nzuri. Lilikuwa nje likalazimishwa kutafutia maandiko. Unajua hata leo ukitafuta kuoa wake wengi utapata maandiko.
Okay.
Sawa?
Unaanzia nje afu ndo unakuja ndani.
Hata kuoa dada yako unaweza ukatafuta andiko ukapata.
Okay.
Sasa Ibrahim alioa Sara.
Okay.
Yaani ukitafuta uovu na ukaulazimisha utaupata.
Okay.
Sawa sawa, eh? Lakini ukiwa na roho safi utaanza kuona mambo katika mwelekeo safi. Sasa Konstantino alikurupuka. Yeye ni mwanasiasa, hata ile sarafu yake alikuwa ameweka msalaba nyuma, nyuma huku ameweka Mungu wake anaitwa Apollo. Kwa hiyo Konstantino alikuwa hajaongoka, huku upande wa sarafu anaabudu Apollo, Mungu jua, upande wa sarafu anaabudu, anaweka msalaba.
Okay.
Kwa hiyo Konstantino hakuwa muongofu. Konstantino alikuwa ni politicians. Na politicians ni wanasiasa wana maslahi.
Okay. Kwenye okay.
Kwenye msikiti yuko, kwenye kanisa yuko, kwa waganga wa kienyeji yuko.
Okay.
Yaani yeye anaangalia maslahi ya kisiasa. Ndio Konstantino alivyokuwepo. Sasa akaangalia upande gani ambao unaweza ukamridhisha, akapitisha. Mwisho wa picha akagundua Rome, sehemu kubwa ya Roma waamini nini? Hilo fundisho.
Okay.
Ndipo akamwita Ario. Mwisho naye alikuwa amekufa, naye akachukua muda mrefu. Konstantino naye akafa, akabatizwa kitandani pale kwa maji, akanyunyuziwa, ndio ubatizo wa maji ukaanzia hapo. Akuzamishwa yule mzee. Unaona? Kwa ndo akahamishwa. Sasa mwisho wa vizazi vyake vyote vya Makaisari, acha si vya damu tena, vingine. Sasa Makaisari pia kwa angalia pia damu.
Okay.
Sasa ndo wakatengeneza wakalazimisha hiyo Theodosius Kaisari pamoja na Justinian, ambao Justinian alimpa papa mamlaka mwaka wa 528, akaondoa wale wote ambao wanapinga nini?
Okay.
Utatu. Waliangamizwa na library zao zikachomwa. Kumbukumbu likafutika.
Okay.
Tuko pamoja? Ndipo sasa wale wote ambao walipinga utatu wakiwemo Wayahudi waliitwa wazushi. Kwa wakawa hunted na wakaambiwa wasitumie jina la Ukristo.
Okay.
Ni kama leo Sabato wanasema kwamba watu wasitumie jina nini la SDA. Ukitumia jina la SDA polisi. Kwa zamani ukitumia jina la Katoliki au Kristo polisi.
Okay.
Au unauawa. Kwa hiyo ufundisho la utatu lilitumia ili lisimame, nguvu ya dola ilitumika. Hata Marekani kesho kutwa tutakuja kuona simulizi. Tuombe Mungu atupe uzima. Marekani inaenda kulazimisha fundisho la utatu na fundisho la Jumapili. Maana utatu na ukiondoa Jumapili umeondoa utatu.
Hivi?
Ndio.
Okay.
Wanasema hivyo Wakatoliki. Jumapili ilianzishwa ili kuutukuza utatu.
Okay.
Mungu wa utatu. Sasa Mungu wa utatu ni Mungu jua wa kale.
Ambao akaingizwa kanisani kwa jina la nini? La Utatu Mtakatifu. Sasa hiyo ni mada nyingine. Kwa hiyo naomba tuweke, upige hapa tiki.
Ndio.
So usipige tiki, weka tu alama kwa leza wino.
Ndio.
Baadaye Marekani, ukiangalia ule mtaala wa umoja wa makanisa ya Marekani, umoja wao national, ile umoja wa kitaifa wa Marekani ndio umoja wenye nguvu duniani kuliko ndio unadhamini makanisa yote duniani.
Ndio. Ndio.
Msingi wa umoja wao ni utatu. Kwa soon Marekani itaenda kulazimisha la utatu na Jumapili. Utakuja kuona. Poland walianza. Poland ukikufuru utatu utaumia.
Hata leo.
Ndio, na Jumapili ni marufuku kwenda kufanya kazi, kwenda kazini.
Okay.
Hiyo Poland hiyo utakamatwa. Hata rafiki yangu mmoja kwa Ujerumani alikuwa ananiambia sasa hivi Jumapili umeanza kuikaza.
Sawa.
Alafu Papa anasemaje? Papa Francis marehemu hayati.
Ndio.
Poland iwe changamoto kwa Marekani. Taifa kubwa kama itakiwa liwe kiongozi kwa kumleta Mungu ndani ya Marekani. Maana Trump anaingia na anakataa ushoga, anamleta Mungu duniani.
Okay.
Sasa watu wanafurahia, lakini nyuma ya Trump kuna mkataba umewekwa pale. Fundisho la utatu litakuwa ni moja ya kipengele cha umoja wa makanisa. Na mtu yote ambaye ataukosoa utatu, serikali italala naye. Pamoja na Jumapili. Jumapili itaenda kuwa siku maalum ya pumziko kwa taifa zima la Marekani. Uwe mpagani, usiwe mpagani, utapumzika siku ya Jumapili. Ndio maana kitabu cha Ekumene hichi hapa. Laudato Si hii hapo nakiona.
Ndio.
Hicho nimekinunua hapo juzi tu kwenye kanisa la St. Joseph pale kanisa la Rome, maktaba yao.
Ndio.
Humu ndani utaona hii document ipo chini ya Umoja wa Mataifa. Maana Papa alikabidhi kwenye Umoja wa Mataifa na wanaisimamia. Humu ndani kuna pumziko la Jumapili la kiulimwengu. Kwa hiyo kama wewe si Mkristo, sawa sawa, sikio ukae nyumbani, ucheze na familia.
Okay.
Tena nasema kwamba familia nyingi zimeanguka sababu baba leo wakae nyumbani. Jumapili ukae nyumbani na familia yako. Kama simulizi wewe unarukaruka kuja kuhojihoji huko Massawe, Jumapili huko upumzike Jumapili. Sawa sawa eh?
Okay.
Lakini ni Mkristo, nenda ibadani. Kama uende kaa nyumbani. Kwa sababu inasimamiwa na sheria za Umoja wa Mataifa. Inaitwa law of the land. Sawa, ukifanya kazi Jumapili umevunja sheria nini? Ya mazingira, ambayo siku viwanda vyote vitakuwa vipumzike siku hiyo.
Yeah.
Vifungwe kasoro mambo yale muhimu toba hospitali na mambo mengine ambayo ni ya muhimu. Sawa sawa eh? Na tusiende huko. Tuje kwa Semba. Umenipata?
Ndio.
Sasa mimi au wewe ambao unamtafuta Mungu, huwezi vumilia sehemu kama hizo.
Ndio.
Sasa utatu na kulinki kitabu cha Ekumene nilikuwa nacho hapa nimekinunua sijui kimendape cha John Paul wa pili, ilikuwa kiko katika nionyeshe watu hapa. Anasema shirikisho la makanisa. Sawa? Ili liweze kuwa shirikisho la Kikristo lazima liamini ufundisho la Utatu Mtakatifu. Kama uamini fundisho la Utatu Mtakatifu wewe unaitwa heretic. Sasa tuje katika swali kama hilo, tunafukuzwa kule ambako tunawaambia ndugu zetu utatu ni fundisho bandia, linatulinki na mnyama na antichrist, wanakufukuza.
Ndio.
Alafu ukishatoka wanakuambia wewe ni offshoot. Kwa nini usitengenezee ndani? Na mimi nimetoa swali hapo, kwa nini Waprotestanti wakutengenezea ndani ya Wakatoliki? Na Waprotestanti walikuwa wana nia kutoka ndani ya Wakatoliki kile Martin Luther, wala kujenga makanisa mengi, lakini walitengeneza wakakosoa ili wajenge, lakini walifukuzwa na wakauawa. Sawa sawa eh? Lakini kanisa la Sabato leo linakuwa kinara. Sijui kama kuna makanisa mengine sasa hivi yanafundisha yanafukuza wanaumini wao kwa sababu ya utatu.
Ah, sina uhakika.
Lakini huenda atakuwa yapo lakini haijavuma sana.
Ndio.
Lakini kanisa la Sabato ndio kinara wa kufukuza washiriki wake kwa kupinga nini? Utatu.
Utatu.
Hata nilikuwa kuna mtu mmoja napenda ni MKKT, napenda sana kujadiliana naye masuala haya ya kiimani, mwanasaikolojia mmoja hivi.
Ndio. Ndio.
Anawatetea sana Wasabato. Sana, anawapenda. Tena kwa anawachallenge Wakristo wengine, nyinyi mmelala sana. Lakini kanisa la Sabato ndio kanisa kinara Tanzania na duniani kutetea fundisho la nini? La utatu, na kuwadhibiti wote wanaoharibu fundisho hili. Huyo anaitwa rafiki yangu, huyo anaitwa Lawi. Sina haja siwezi kumtaja kwenye nani yangu sana kwenye nani ukurasa wangu wa Facebook.
Okay.
Yaani huyu anatetea sana. Najua kuna watu ambao wanaamini kwamba Wasabato waamini utatu.
Ndio.
Sababu ya sisi tunapiga kelele kwa mtandaoni, unajua sisi ni Wasabato, lakini Wasabato ni wa champion wakubwa wa utatu. Tena ni askari sana wazuri kwenye utatu. Kama
Na wenyewe wanaita utatu hivyo hivyo au wana jina lingine?
utatu hivyo hivyo, si hapa kanuni, nini nikusomee. Ndio maana kusikia champion wa utatu ni Waadventista wa Sabato. Kama papa mpata askari Basi amepata askari wa Adventista wa Sabato vizuri vijana
Hilo fundisho limekuwa muhimu mpaka linaweza likawatoa washirika ndani ya kanisa.
Ndio maana yake nini kusomea hapa. Hii ni nini? Hii ni kanuni ya kanisa, mwongozo wa Sabato, kanuni ya kanisa.
Okay.
Ehe. Kurasa wa 180 nasema hivi. Kuna Mungu mmoja. Inaanza hapo utatu. Umeona eh?
Okay, utatu kabisa.
Utatu.
Okay, sawa.
Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Sawa sawa. Sasa tuje kwenye kanisa la Roma.
Okay.
Mbona naamini hii ni katekisimu Katoliki.
Yesu Mkatoliki.
Ehe, ukurasa wa 101. Inasema hivi. Kuna miungu mingapi? Kuna Mungu mmoja tu, nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hapo kuna tofauti.
Hapana.
Sasa Wasabato itakuwa wanampendeza sana Papa. Kwa yale ambayo Papa aliyafanya miaka ya nyuma, zama za giza, leo Wasabato, viongozi wa dini ya Kisabato wanafanya katika zama za nuru. Sasa mimi nitakaa pale nakosoa hoja hii afu utabaki mle mle ndani, ni ngumu hata kufukuza. Sasa labda nimpe nukuu Semba.
Okay.
Alikuwa haijui hii nukuu, yani nimpe vizuri. Hii nukuu kutoka kwenye Desire of Ages. Ambayo ni ukurasa wa 232, para ya kwanza na para ya pili, kwenye ile ya English. Kuhusu na matengenezo. Unajua leo viongozi wa SDA wengi kama umetupa wale waasisi wao.
Ndio.
Hata Ellen White anaongelewa kizushi tu.
Okay.
Na hapo nina document.
Ndio.
Ile imani uliokuwa nayo kwa Ellen G. White sasa hivi imeshuka kwa 80%. Sasa hivi Ellen White anachukuliwa kuwa mshauri.
Okay.
Hivi mshauri ni nani? Eti niulize ndugu ambao mko hapa. Mshauri ni mtu gani?
Mtu anaweza kutoa maoni juu ya jambo fulani.
Mshauri sasa kashauri jambo na ukalisikia na usilisikie. Ukalikataa ukalikubali. Na akiwa nabii
Nabii ni sauti ya Mungu.
ni sauti ya nani? Kwa hiyo kanisa la Sabato lilikuwa linamchukulia Ellen White kama sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Lakini leo linamchukulia kama nani? Mshauri. Sawa sawa eh? Ndio maana kanisa la Sabato lina doctrine ya matengenezo ya afya ambayo ilianza mwaka 1967. Sawa eh? No, 1867.
Ndio.
Kwamba wale viongozi wa kanisa wasitumie ile milo ya nyama, au sio?
Yeah.
Lakini leo kwenye makambi unachinja ng'ombe. Sasa uone hapo amekuwa mshauri. Bora useme tu mimi nakula, si ndio?
Ndio.
Private.
Ndio.
Lakini sasa ukiwa ndani ya hilo kanisa alafu huyo mtu ambaye ametoa ushauri na mnachinja ng'ombe, si mmemkataa? Unajua kuna ile maisha binafsi. Unajua kuna wazinzi eh?
Ndio.
Lakini sidhani kama kuna mzinzi anaweza kuwa na kiburi akaja akazinzi kwenye mimbari.
Ndani ya kanisa, okay.
Yaani akaja akazinzi mbele ya nini? Ya mimbari. Atajificha private, si ndio? Lakini sasa kuna mambo mengine ukiyafanya hadharani tunajua kabisa ushamkataa huyo.
Aliye, okay.
Umefahamu eh?
Wamemdharau.
Kama baba yako anataka ulale saa 2, unataka ulale saa 3, sababu ni sheria ya baba yako, sababu ulale saa ngapi? Saa 2, si ndio?
Ndio.
Private yako utaifanya kwako. Sasa kanisa si issue ya private. Ni issue ambayo inaongozwa na Biblia. Sasa sikia hapa kuhusu swala la matengenezo. Aisikie hii. Kama vile ambavyo nuru na maisha ya watu vilikataliwa na mamlaka za kidini mnamo wakati wa siku za Kristo, ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikikataliwa katika kila kizazi kinachofuata baada ya pale. Historia ya Kristo kuondoka kutoka Yudea imekuwa ikirudiwa tena na tena. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililokuwepo. Lakini viongozi wa dini wasingevumilia nuru ile, na wale waliobeba walilazimika kutafuta kundi jingine la watu waliokuwa wana uhitaji wa ukweli. Umesikia vizuri?
Ndio.
Wana matengenezo walikuwa hawana haja kujitoa. Ila kwa sababu viongozi wa dini waliwalazimisha kwa kuwafuta na kuwapiga kama kina hao kina Semba.
Yeah.
Alafu anasema hivi, tuendelee kusoma, sikia vizuri. Katika siku zetu hizi, watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kuwafuata wana matengenezo wanahimizwa na roho ile ile. Wachache huisikia sauti ya Mungu na wako tayari kuukubali ukweli ukiwasilishwa katika mwonekano wowote ule. Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wanamatengenezo wanalazimika kugeukia mbali na kuiacha makanisa wanayoyapenda. Huyu ni Ellen G. White. Kwa nini?
Okay.
Ili kuweza kutangaza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaoitafuta nuru nao wanalazimika kuliacha kanisa la baba zao kwa sababu ile ile, ili waweze kutii.
Umebamba hiyo vizuri?
Nimekupata.
Sasa kwa hiyo wanatoka kwenye makanisa nini baba zao, si kwa kupenda, kwa sababu umelazimishwa. Na huku pia tuko hapa kwa sababu tumelazimishwa.
Okay.
Hakuna room ya kwenda kudiscuss haya. Mimi nishajaribu. Nilikwambia hivi, nilipoteza rafiki zangu wengi mpaka leo wananichukia.
Na sio kwamba mmepotoka.
Niliongea jamani, hili fundisho na wasiwasi nalo, hebu tulichunguze. Oh, nini nini, huu ndio uasi unaanza, vurugu vurugu, uasi nini? Ikawa maneno maneno maneno, nikasemwa. Sawa sawa eh?
Ndio.
Leo nimepoteza marafiki wengi, hata kunipigia simu, hata kama itokea nimekufa siku kama watakuja. Kwa ni serious issue. Kwa nini nisikae na ndugu zangu wengine ambao wako tayari kujifunza pamoja na mimi? Tukamwabudu Mungu kwa roho safi, tukafunua maandiko, hata kama kuna tofauti, lakini tunavumilia. Tunavumilia. Tunasema oh, wanatengeneza wana tofauti. Bora huku tofauti ziwepo, tunavumiliana kuzisolve, kuliko kuwa na tofauti kuwa sehemu ambayo hawezi kukuvumilia kusolve hizo tofauti.
Najua kwa Wakatoliki upande wa utatu ni jambo ambalo ni fumbo. Ni fumbo ambalo halieleweki kwa akili ya mwanadamu wa kawaida.
Ndio.
Kwa inavyo, yani kwa mwanadamu mwenyewe akili yake haieleweki. Je, kwa huku labda hawa Wasabato ambao wanakubali utatu, wao wamelielewa hilo fumbo, wamelielewa, yani kwamba wao wanaweza kusema wamelielewa.
Hawajalielewa.
Hata wao wanakiri hivyo, au ni wao unafikiria kwamba labda nao hawajalielewa?
Sikia vizuri kwa makini hapa. Naomba nikupe nukuu. Dhana ya utatu.
Ndio.
Hii ni yani Book of Seventh Day Adventist Theology.
Ndio.
Seventh Day Adventist Encyclopedia Volume 12, page ya 168. Doctrine of God. Dhana ya utatu ambayo ni wazo la kwamba hawa watatu ni mmoja halikusemwa wazi, lakini ilizaniwa tu.
Okay.
Sawa sawa?
Okay.
Ilizaniwa tu. Na kuna kuta kusoma hapa hata wale wana theologians wa kanisa la SDA, wana historia wa kanisa ambao ni muhimu.
Two.
Unajua tunapoongelea theologian, huwezi tunaongelea wale official theologian wa kanisa.
Okay.
Wanakiri bayana kama leo waasisi wangefufuka wa SDA wasingejiunga na ile kanisa la Sabato.
Ndio.
Sasa kwa sababu leo wanadanganya watu kwamba oh, nuru ilikuwa ina progress, kwamba walikuwa walianza kuamini utatu wakaanza kuprogress, wakaamini nini?
Okay.
Utatu.
Utatu.
Lakini wanahistoria wa kanisa official wanakwambia kama waasisi wangefufuka leo wasingejiunga na kanisa hii kwa sababu ya msingi wa pili, wa tatu na wa nne na wa tano wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa nitakuja kuelezea katika hoja ambayo ni ya Semba alikuwa ameisema hapo.
Sawa.
Nafikiri issue ya matengenezo imeeleweka kwamba nukuu aba ipinge nukuu Desire of Ages ukurasa wa 232 para ya kwanza mpaka ya pili kwenye ile ya English.
Ndio. Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Ambayo inaruhusu kabisa mtu yeyote ambaye amekwama ndani ya kanisa fulani na amebanwa katika uhuru wake wa kumcha Mungu na amewaambia ule ukweli fulani na wakaukataa na wakamfukuza, ana haki ya kufanyaje? Kuhama.
Okay.
Lakini kama nafasi iko, kwa nini tuhame?
Okay.
Sidhani kama hata huko ndani humu kama wangehama kama wasingefukuzwa. Wengi hapo wametendwa jeuri.
Okay.
Sawa sawa eh? Sasa tumalize hapa.
Ndio.
Tuje katika hoja ya